Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kwa Rais, ama ukipenda ita Siri Ndani ya Ikulu. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Danka alikuwa amerudi kule ndani ya Ikulu baada ya kuwa amepewa kazi ya kwenda kufuatilia kesi ya Sara, na alipoenda huko nje akaja kugundua kwamba Sara alikuwa anatoka kimapenzi na Benson, ambao wote ni watoto wa baba mmoja ambaye ni watoto wa rais wote. Na ndipo aliporudi akamwambia rais kwamba afanye mchakato kuwaita wajumbe wa chama chao wote kile cha kutokomeza matajiri madarakani waweze kujadiliana na kuweza kutambulishana pia, isijekaje kutokea varangati kwamba wao kwa wao kwa mtaani wakageukana na kuanza kupigana vyupa kama ilivyotokea kwa Sara na kina Mariam, kwamba wote ni harakati moja, lakini mwisho wa siku wanaanza kupigana vyupa huko mtaani. Je, jambo kilifanikiwa? Yaani jambo la kuwakusanya wajumbe na kuwaeleza kila kitu kwamba wanataka kufanya kitu gani baada ya hapo? Basi hayo na mengine mengi tutajua ndani ya sehemu hapa ya 8 ya simulizi Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kwa Rais. Lengo ni kutokomeza matajiri madarakani. Katika sehemu hii ya 8, kumbuka mtunzi akiwa ni Bwana Amani Hussein Kigomi, director wen, na simulizi imeandaliwa kuleta kwa na Simulizi Mix Entertainment, na unapata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini ndani ya S-Mix hapo unapata msimu wa kwanza huu na msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone unacheki kupitia 0677 062 012, unaipata simulizi kwa uzuri kabisa mpaka mwisho. Katika sehemu ya 8 tunaanzia huko ndani ya Ikulu. Wewe ndio mwenye matatizo na ndio kila siku mwenye kuyatoa nje ya Ikulu na kuleta ndani ya Ikulu. Emmanuel alisikia akizungumza na Sara. Mbona kila siku wewe umekuwa ni wa kuniongelea tu mabaya tu wewe eh? Utasema sijawahi kufanya mema eh? Hapo ndio ukae ujiulize kwa nini nafanya hivyo. Ile njia ambayo unapitia jua kabisa kwamba unapotea. Na hata kama anayepita huko ni mama ama baba, tafuta na njia yako ianzishe na wengine watamani kupita na sio kuisema vibaya. Emmanuel aliendelea kuyatema tu maneno na wakati alikuwa amekaa vitandani. Wakati akiendelea kuzungumza, mara akaonekanika dokta wa Ikulu akiingia, na huyo dokta ndiye dokta maalum kabisa wa kumtibia rais na familia yake. Aliingia akiwa ameongozana na Leila huku akiwa ana vifaa vyake mkononi. Alipofika walipokuwa amekaa kina Sara, aliweka vifaa vyake mezani na kumtaka Sara ajiandae ili kusudi wamtoe bandage ambayo ilikuwa iko kwenye jeraha lake. Sara alikaa vizuri huku naye Emmanuel akionekanika kusimama pembeni akiwa na Leila akimtazama dokta alichokuwa anakifanya tu kwenye jeraha la Sara. Una mpango gani kwa sasa? Leila alimuuliza Emmanuel. Bado nafikiria vitu vingi sana kichwani mwangu. Una maana gani? Sina maana yote zaidi ya kujitafuta tu na kutafuta njia yangu ya kupita. Hautamani kuwa kama babako? Nani? Mwanasiasa ama? Emmanuel aliuliza huku akiwa anamtazama Leila na kuanza kutazama kule alipokuwa anatibiwa dada yake. Ndio maana yake, bado sijafikiria kwa hivyo. Labda huko baadaye. Kwa nini? Kwa sababu naona kama vile ni kujitoa tu sadaka kwa ajili ya watu wengine halafu unakuwa hata huko huru. Uhuru gani ambao unataka wewe? Hivi unavyoona mzee ana uhuru wa kuweza kufanya mambo yake tu nje ya kazi yake? Shika kioo jitazame. Alisikia yule dokta akiwa anamsemesha Sara ambaye alikuwa anampatia kioo ajitazame. Sara alishika kioo kile akiwa anasogeza usoni taratibu kabisa na kujitazama, lakini alipofikisha kwenye macho yake alijikuta akichukia sana baada ya kuona lile kovu lilikuwa limekuja hadi usawa wa uso karibu kabisa na jicho lake. Alihuzunika sana baada ya kuona lile kovu limemwondolea uzuri wake wote na kumfanya kuonekana mwenye muonekano mbaya sana. Sitaki kimbele yangu. Huku mtoto wa kike akiwa anatupa kile kioo ukutani na kuanza kulia kwa uchungu sana. Iliwabidi sasa Leila na Emmanuel waende kumtuliza, maana alionekanika dhahiri ya kwamba amechanganyikiwa baada ya kujiona mwenye kovu sana usoni. Haikuwa kazi rahisi kabisa kumtuliza, lakini walijaribu tu kwa kila hali mpaka walinzi walipokuja kuwasaidia. Na huko chumbani kwa mama yao alisikia akiwa anagonga mlango akihitaji kutoka kuja kumtazama mwanae. Madam, hakuna shida, kitu cha kawaida tu, unataka kutulia. Alisikia mlinzi akimtuliza mke wa rais ambaye alikuwa yupo kwa ndani. Nimesema nifungulie mlango nijionee tu mwenyewe kwa macho yangu. Una ruhusa hiyo ya kutoka ndani ya chumba. Hivyo mtoto mnadhani kwamba nimemnya tu kama mnavyoenda kushusha huo uchafu wenu huko chooni? Nimesema hivyo nifungulie mlango nikamwone mwanangu. Samahani sana madam, siwezi kufanya hivyo. Mlinzi alijibu kwa sura kavu kabisa, hakuwa na utani kwenye hilo hata kidogo. Mnapaswa kutulia maana hii ni hatua ya awali kabisa ya matibabu, alisikika dokta akimueleza Sara. Mvuto wangu umepotea kabisa mimi, na ndio maana mwanzoni nilikuwa na ukataza sana hizo habari. Emmanuel, alisikika Raila akiwa anamuita kaka mtu ambaye aliongea pumba kisha akampa ishara ya kuondoka lile eneo. Emmanuel hakutaka mambo yawe mengi, alichokifanya ilikuwa ni kuondoka zake tu kwenye chumba chake huko ndiko akaenda.
Akimwacha Sara akiendelea kutulizwa na dokta sambamba na Leila, huku wakisaidiwa na wale walinzi waliokuwa wamekuja baada ya kusikia kelele za Sara. Kila kitu kitakuwa sawa, maana unahitajika kufanyia upasuaji wa kuweza kuondoa hilo kovu. Dokta aliendelea kuzungumza. Kweli kovu litaisha? Sara aliuliza. Ndio, usione shaka kabisa binti. Dokta aliongea kwa akiwa anakusanya vifaa vyake. Dokta alipomaliza alichukua begi lake na kuanza kuondoka, lakini hata kabla hajafika mbali alikutana na rais ambaye alikuwa anakuja verandani kumtazama mwanae. Vipi, imekuwaje? Mbona kama nimesikia kelele? Rais aliuliza huku akiwa anamshangaa dokta wake. Alipatwa na mshtuko baada ya kuona kovu ambalo lilikuwa kwenye jeraha. Ina maana haiwezekani kabisa kuliondoa? Inawezekana, lakini inahitajika kupona kabisa ndipo tutazame utaratibu wa upasuaji kwa ajili ya kuweza kuliondoa. Sawa, Rais alijibu akiwa anaachana na dokta, kisha akawa anakwenda alikokuwa ameweka binti yake. Baba, alisikika Sara akimwita babake huku akiwa anamkumbatia. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu na utarudi kwenye uzuri wako eh? Huku rais akiwa anawapa ishara wote watoke apaki na mwanae tu. Nimesema siku nikija kutoka humu nyie mbwa wote mtaondoka humu ndani. Alisikika mke wa rais akiwa anabwata huko chumbani kwake. Rais alisikia zile kelele za mkewe na kubaki akimtazama tu mlango wa chumba huku akiwa anamkumbatia mtoto wake na kuwapa ishara ya kazi nzuri wale walinzi wa mlangoni. Baba, kweli nitaweza kupona kabisa niwe kama zamani? Ndio, lakini mpaka uniambie ukweli. Huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti na kumtazama mwanae usoni. Baba, ya, nahitaji kujua ukweli, nani ambaye alikusaidia kutoka ndani ya ikulu mpaka ukaenda kwenye gari ya mama yako? Lakini si niliongea siku ile? Nafahamu. Lakini ukuongea wewe siku ile. Kuna mtu ambaye alikuwa yuko nyuma yako na ndio maana uliacha kuzungumza ukweli. Niambie ni nani aliyekusaidia kutoroka na kwa nini alifanya vile? Sara alitulia huku akiwa anamtazama babake usoni, lakini alionekana kabisa kwamba kuna ukweli aliuficha siku alipokuwa anatoa ushahidi mbele ya baraza la usalama. Ukisema ukweli mimi nitamruhusu dokta akuondolee hilo kovu lako na nitakuondolea adhabu ya kukaa ndani na utakuwa huru. Sasa Sara alishtuka baada ya kusikia hivyo na alijua kwamba kweli babake uwaga hajawahi kabisa kumwahidi kitu alafu asitekeleze. Akatulia na kwa aibu huku chozi lilikuwa linamtoka kwa huzuni sana. Niambie mwanangu. Ni alisita. Nani? Gideon, huku akimtizama baba yake. Rais alimtazama mwanae kwa macho kugundua kwamba ni kweli alichokisema. Pale pale akasimama na kuondoka zake kwenda chumbani kwake. Huku nyuma sasa Sara alibaki akimtazama babake bila kujua hatima yake ni ipi, maana hakujibiwa wala hakuzungumza chochote kile baada ya kumwambia ukweli. Rais aliingia ndani kisha mlango ukafungwa. Ile anaingia tu zikaanza kusikia kelele na vishindo huku chumbani bila hata kujua kilichokuwa kinaendelea, maana ilikuwa ni ligi nzito kweli kweli. Na kama unataka kuniua niue tu, lakini kuendelea kuitumikia hii adhabu mimi siwezi kabisa. Nashindwa hata kwenda kumtazama mwanangu. Kama ungelikuwa unamjali mwanao, usingempeleka kwenye matatizo wewe. Rais alisikia kisha ikafuata kishindo kikubwa na ukimya ukatawala. Huku nje kila mtu alikuwa amebaki akimtizama mwenzake bila kujua ni kitu gani kilichokuwa kimeendelea huko ndani. Huku mtaani bwana alionekanika Gideon akipaki gari yake mtaani kwa kina Benson, kisha akashuka huku akiwa anavuta sigara na akiwa amevaa mavazi ambayo kiuhalisia hakuwa anazoeleka kuvaa tangu mwanzo wa simulizi yetu ilipoanza. Alikuwa amevaa jinsi ya rangi ya kijivu, fulana jeusi na juu yake akiwa amevaa koti la ulinzi lenye rangi kama ya jinsi yake hivi. Kisha mguuni alikuwa amevaa raba nyeusi zenye ufito mweupe kwa chini na miwani yake mikubwa mieusi hivi. Alikuwa ametoka kijanja na kileo zaidi tofauti na alivyokuwa anavaa kipindi akiwa kwa ndani ya ikulu. Muda mwingi alikuwa anavaa suti tu. Alivuta pafu moja kubwa la sigara kisha kaitupa chini na kuizima kwa kikanyaga na kuitengeneza miwani yake ambayo ilikuwa iko usoni. Taratibu alitazama nyumba zilizokuwa ziko mbele yake kisha akaanza kuingia mtaani kwa kukatisha vichochoro kadhaa. Cha ajabu na cha kushangaza, kila alipokuwa anapita alikuwa akitizamwa na watu wengi, tena kwa macho ya kujiuliza, maana walikuwa hawajawahi kabisa kumuona hata siku moja kwenye hiyo mitaa. Unajua sisi tunaokaa huku Uswahilini mara nyingi tunajuana tu, na hata kama akija mtu tofauti na sisi akija huku lazima tutamshangaa sana. Kama unabisha wewe nenda kamuulize Juma Mpina, atakwambia na utanielewa nazungumzia kitu gani hapa. Alitembea kwa muda kisha akaenda kukutana na wakina mama wakiwa wanatoka kuteka maji na ndoo zao zikiwa kichwani. Aliwasimamisha kisha akaanza kuwauliza, huyu mvulana anaitwa Godi, naweza kumpatia wapi? Gideon aliuliza huku akiwa anatizama ile mitaa kwa uzuri zaidi. Anaendesha bodaboda na uwaga anakaa kijiwe cha pale juu. Mama watu alizungumza huku akiwa anamuonesha kwa kidole uelekeo wa huko kijiwe kiliko. Oh, okay, asante sana. Sawa kakaangu, wewe nyoosha tu na hicho kichochoro hapo, ukifika tu kwa mbele hivi utakutana na kina mama wanauza vitafunio kushoto kwao, hapo utaweza kuona kijiwe cha bodaboda. Ukimuuliza tu hapo basi utampata.
Haya, shukrani sana. Huku akichukua noti moja ya shilingi 10,000 na kumpatia yule mama na kumfanya jione kama ni mwenye bahati sana kwa siku ile. Alionekana Gideon kufuata maelekezo aliyokuwa ameelekezwa na yule mwanamke mwenyeji wa ile mitaa, kisha huyo akajikuta akiwa anafika pale alipokuwa ameelekezwa kwa mama wanaouza vitafunwa. Kisha kwanza mwanaume kabisa akasimama na kuwatizama kwa muda na kugeukia upande wa pili. Ulikuwa ni upande wa kushoto ndipo alipokutana na kikundi cha madereva bodaboda wakiwa wanabishana swala la mpira, tena wakiwa wanazungumza kwa kupayuka sauti ya juu kweli kweli. Taratibu alianza kuwasogelea huku akiwa anawatizama kwa umakini sana kwenye nyuso zao na hakuweza kabisa kumwona mtu anayemtafuta. Braza, chombo hii hapa faster tu nafika unapotaka. Alisikia bodaboda mmoja akiwa anamsemesha Gideon. Oya oya oya, hebu tusizinguane hapo mjue. Uweza zamu yako si ni bado kaka? Vipi unaanza kudandia tu zamu za watu? Alisikika dereva bodaboda mmoja ambaye alikuwa amekaa upande wa pili akila mihogo yake na ilikuwa ipo kwenye sahani ya plastiki. Ah, kwani zamu ya nani? Mwingine akauliza. Zamu ya Godi. Yule aliyekuwa anakula mihogo alijibu huku akiwa anaendelea kula tu mihogo yake. Asa kama mtu amelala wa nini kumwamsha tena? Eh? Au mmesahau kwamba ule usemi nasema aliyelala usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe? Hebu acha tamaa zako babu. Wenzake wakaanza kumzonga tu na kujikuta akizima pikipiki yake na kutulia huku akiwa anacheka. Muda wote huo Gideon alikuwa amesimama akiwatizama tu kwa umakini na kumsubiria amuone huyo Godi waliokuwa wanamzungumzia. Wakakae, ulala wapi jana usiku wewe? Aliuliza dereva bodaboda mmoja akiwa anamwamsha Godi. Ah, unajua kwamba jana nilikuwa na kazi ya kuwabeba wale wakina mama wale wapishi wa kwenye mashughuli wale, sasa ndio nimechelewa kulala. Godi alisikia kijibu tu kwa akiwa ananyanyuka. Alikuwa amekaa chini ya mti kwenye tairi moja hivi kubwa la gari. Kuna mteja pale, akiwa anamnyoshia mkono Gideon. Kwanza Godi alipomtizama Gideon alijikuta kama anapatwa na mshangao hivi na kumtazama mwenzake huku usoni akionekana kabisa kwamba ana usingizi wa hatari. Si ungembeba tu mwamba, Godi alizungumza huku akiwa anataka kurudi kulala. Ni zamu yako bwana. Mara hii Godi aliuliza kwa mshangao sana. Leo kijua kimecheka ise na kimechangamka, amka tu kapige pesa wewe, huku akimshika mkono na kumsaidia kunyanyuka. Godi alisema na kwenda kuzungumza na Gideon kisha wakakubaliana kuanza safari ya kwenda alipokuwa anataka kwenda Gideon. Haikufahamika kwa nini Gideon ameamua kuacha gari yake na kuja kuchukua bodaboda tena kwa kumfuata Godi tu na sio mwingine. Hakuna ambaye alikuwa anajua hilo swala zaidi ya yeye mwenyewe tu na kichwa chake. Hebu turudi kwa kijana mtukutu Bwana Benson. Alipaki pikipiki ya mamake nje ya ofisi yao mpya kabisa huku akiwa mwenye haraka sana. Msikilizaji, nikwambie tu kweli napenda kusimulia sana ninapokuja swala la Benson yani. Yaani nikisikia tu hapo kusimulia kitu kinachomhusu Benson basi jisikia raha kweli kweli. Unataka ujue kwa nini? Kwa nami mpaka mwisho, nadhani ni jambo ambalo nitakueleza mwishoni kabisa. Kufuatia na lile jina la Onesma pamoja na Emmanuel, hayo yote nitakueleza mwishoni kabisa ni nini ambacho kipo nyuma ya majina na kwa nini napenda kumsimulia Benson. Tawajulisha tu mbele ya safari. Alifungua fremu yao kisha akarudi kuingiza ile pikipiki mpaka ndani katika eneo maalum. Alitazama ile ofisi yao kisha akaanza kupanga baadhi ya vitu vilivyokuwemo mule ndani. Alifanikiwa kuviingiza mwanzoni. Kulikuwa kuna meza moja hivi, viti viwili vya ofisini vile vya kuzunguka sambamba na baadhi ya mapambo tu ya mezani pamoja na mafaili. Vitu vyote alifanikiwa kuviweka mahali pake kisha akaenda kusimama mbele yake huku akiwa anajaribu kutazama kwa kutathmini kuona kama vinaonekana vizuri ama ndo amekosea. Alipotazama kwa umakini akajikuta na tabasamu tu na kuweka alama ya dole gumba kumaanisha kwamba hajakosea, ni mule mule yani alimokuwa anahisi basi ndimo alimogusa. Asa wakati humo ndani Bwana Benson akiwa anajipongeza tu na kuendelea kufutafuta baadhi ya mambo, mara huku nje ikaonekanika gari la wale jamaa waliokuwa wanamfuatilia siku iliyopita likipaki. Kama kawaida walishuka wazee wa kazi huku wakiwa wameficha silaha zao kwenye viuno vyao tu, na walionekana kwenye nyuso zao walikuwa wamejawa hasira kweli kweli. Walisukuma mlango wakiwa ambao ulikuwa kwenye ile frame na wakaingia kibabe kweli kweli huku wakiwa na wanatazama kila kona ile frame. Kumbe zamani Benson alikuwa ameshaona kwa kutumia kioo kilichokuwa mbele yake, tena kioo ambacho alikuwa anakipanga vizuri tena. Wakati huo huo mwanaume akachukua simu yake na kumtumia ujumbe mfupi wenzake. Hebu naomba mwai, kuna njemba hapa zilizokuwa zinanifukuzia jana zimeingia tena hapa ofisini. Ujumbe ulitumwa na Benson ulikuwa unasomeka hivyo. Hawa mbwa wakina nani hawa? Wanataka nini? Alisikika Saleh akiwa anamuuliza Samu ambaye alikuwa anaendesha gari. Kwanza wametokea wapi? Hilo ndio swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Samu alijibu kwa kiwa anabadili gia na kuongeza mwendo wa gari. Dakika 0 itakuwepo hapo. Ujumbe ukajibiwa na Sarehe kwenda kwa Benson.
Mkichelewa hata dakika 0 mjue kwamba nimekwisha, maana sidhani kama naweza kupambana nao hawa mbwa hawa. Benson alijibu kwa akiwa anachomeka simu yake mfukoni na kugeuka huku akitabasamu kinafiki. Biashara bado hatujaanza, kwa hiyo mnaweza tu mkaacha oda yenu hapa ili niwaambie siku gani mtakuja kibiashara zaidi. Benson alizungumza akiwa anatazama kwa umakini sana. Wale jamaa hawakutaka kusemeshana na Benson. Walichokifanya wao ilikuwa ni kuanza kuzichomoa silaha zao zilizokuwa zimefichwa kwenye viuno na kuzikoki. Kwanza hiyo hali tu iliashiria kwamba hapo hakuna kupona mtu na damu lazima itamwagika. Hiyo hali ilimfanya sasa Benson ashtuke na kubaki amewatolea tu macho na kuanza kurudi nyuma hadi mezani. Biashara tunayotaka kwako ni roho yako tu, ila kuna mawili unaweza ukachagua. Jamaa mmoja alizungumza huku akiwa anamsogelea Benson. Jamani, huo sio ustaarabu kabisa ofisini kwa mtu namna hii. Benson akajitetea. Chagua tuondoke na wewe kwa amani ama tuondoke na roho yako na mwili tuachie wenzako. Huku akiwa anamnyoshia silaha kichwani. Benson alianza kutabasamu huku akiwa anasimama sawa, na muda wote huo alikuwa akimtizama yule jamaa ambaye alikuwa amemwekea silaha kichwani. Jamaa kuelewa kwa nini Benson alikuwa anatabasamu, lakini baada ya muda alihisi kama kuna ukimya mwingi umepita pale ndani ya ofisi. Karibu mapacha watatu, Benson aliongea huku akiwa anaisukuma ile silaha pembeni na kumpa ishara jamaa atazame nyuma yake. Jamaa si ndo akasema kwamba ageuke nyuma. Alijikuta kibaki kushangaa muda huo zamani Benson alikuwa ameshaipora ile silaha na kumwekea kichwani. Alikutana wenzake wote wako chini wanagaragara tu kwa maumivu kuashiria kwamba walikuwa wamepata kiminyo cha maana. Na alipotazama kwa umakini alikutana na silaha za wenzake zikiwa ziko chini sakafuni, huku akina Sam wakiwa wamesimama nyuma yake tu wakimtazama huku wakiwa wanacheka. Ama bwana wanaojiita mapacha watatu wana tabia moja hivi. Pindi utakapoingia kwenye anga zao, yani umewaingilia kwenye kambi yao tu na wakakutaitisha, basi ujiandae tu kusikia vicheko vyao kila baada ya dakika. Maana walikuwa na dharau sio ya nchi. Walicheka mpaka walipoona sasa wamesharidhika, ndipo walipotulia na kuweka uso mbuzi kabisa mpaka yule jamaa alipoanza sasa kutetemeka na kutulia kabisa. Hatuna shida na nyie sisi. Tunahitaji kujua ni nani aliyewatuma. Sam alizungumza huku akiwa anaokota zile silaha za wale jamaa na kuwarudishia. Jamaa walipewa silaha zao wote, lakini wakawa wamekalishwa chini ya ulinzi. Yule alionekanika ndo kiongozi wa kile kikosi aliwekwa kwenye kiti, huku Sam akiendelea kufanya yale mahojiano na wenzake watatu walionekanika kushusha baadhi ya vifaa walivyokuwa wamekuja navyo tu wakina Sam na kuviingiza ndani. Hizo ndizo zilikuwa ni dharau za hawa jamaa watatu waliokuwa kwanza wameshindikana na familia zao. Ukimzungumzia huyo Sam, babake Mr. Duncan mwenyewe alikuwa ameshindwa kabisa, maana alishakatazwa asije mjini, lakini mwanaume akawa anatimba tu kama kawaida. Huyu ndugu yangu Saleh, yeye nadhani kwamba kila mmoja anamjua sekeseke zake tu pale kwao yeye na wazazi wake. Licha ya kupendwa sana babake, lakini bado ni pasua kichwa ile mbaya. Haya, huyu Benson ndo matatizo kabisa. Yaani kila siku yeye na mama yake sambamba na mpenzi wake wamekuwa wako kwenye mgogoro juu ya kazi anayokuwa anaifanya ya kwamba haifai na anatakiwa kuachana nayo, lakini kidume ndo kwanza kama wanamwambia kwamba baba, endelea, hilo ni bonge moja la kazi yani. Sasa mmekuja nyie vijibwa koko tu mnadhani kwamba eti mtaweza hao watu wa kujiita mapacha watatu. Ndio matokeo yake sasa. Mnaanza kubebeshwa vifaa vya ofisini mpaka mkome. Waliingiza vile vifaa vyote ofisini na wakaanza kupanga nao tu, na jamaa walikuwa na tu, maana moto wao walikuwa na ujua tu. Na wakisema basi waanze kupinga na kulianzisha, basi wasingeweza kabisa kuondoka wakiwa wazima. Iliwabidi tu kufanya kila walichokuwa wanatakiwa kufanya na wale mapacha watatu mpaka walipomaliza na kupewa onyo kali kabisa na mzee mzima Sam. Sasa tunawachaje wakiwa hai hawa mbwa? Saleh aliuliza huku akiwa anaonekana kabisa usoni hajapendezwa na kile kitu. Najua kinachofuata. Sam aliongea kwa sauti ya chini kabisa huku akiwa anamsogelea Saleh sikioni. Jamaa waliondoka bila hata kuamini kama kweli wamesamehewa na wale watu. Vichwani mwao walikuwa wanajua kabisa ndio kifo chao tu kimewafikia, maana wanawajua vizuri kabisa wale watu vichwa vyao. Waliondoka na walionekanika wakina Sam wakiwa wanacheka huku wakiwa wanagongesha mikono yao kama vile kupongezana kwa ile hatua walikuwa wamefikia kufungua ofisi yao wao wenyewe bila hata kutumia nguvu za wazazi wao. Sasa hapa naona kilichobaki hapa ni kusimamia ndoto yetu tu ili tuweze kufikia malengo yetu tuliyojiwekea. Sam alizungumza akiwa anakaa kwenye kiti cha kibosi huku akiwa anajizungusha kwa madaha kweli kweli. Basi leo jioni tukasherehekee. Sare alitoa hoja na wenzake wakabaki wakiwa wanamtizama. Twende wapi? Benson akauliza. Twendeni klabu. Hilo ndio tatizo lako bwana mdogo. Huku Sam akiwa ananyanyuka kutoka kwenye kile kiti. Hebu mwambie vizuri huyo, maana uwaga sijui anasahau ama ndio bangi sijui ni kitu gani yani. Benson akadakia. Kwani kujipongeza jamani ni kosa? Unajipongezaje? Sam akauliza. Si kwa hii hatua tuliofikia ama?
Bado sana, bado sana kushirikia, maana hapa ndo kwanza tumejiingiza kwenye vita kubwa sana, vita ambayo itatufanya tupigane kiume kila siku mpaka kufikia malengo yetu. Kwa hiyo hatutoweza kabisa kusherehekea kwa sababu mpaka tumalize safari tuliyoanza. Sam aliongea kwa anamgeukia Benson ambaye alikuwa amekaa juu ya meza. Nini? Benson aliuliza kwa mshangao baada ya kumwona Sam anamtizama sana. Wewe ndiye ambaye utakaye kuwa unakalia kile kiti pale. Sam aliongea akiwa ananyoshia kidole kile kiti cha kibosi. Benson aliguna. Wewe ndiye utakaye kuwa CEO wa kampuni yetu ya mapacha watatu. Na imani na wewe, ukiachana na elimu yako uliyoipata, hata uwezo wako wa kufikiria ni mkubwa kuliko sisi. Kampuni ipo kwenye mikono salama kwako. Hakika tumefanya chaguo sahihi kabisa. Sare alidakia na kumshika bega Benson. Kweli mimi? Benson akauliza. Ndiyo wewe, na hakuna mwingine zaidi yako. Kisha wote watatu wakasogea na kukumbatiana huku wakionekanika kabisa wana nyuso za furaha kwa kile walichokuwa wamekubaliana kwenye ile ofisi yao. Ofisi sasa iliweza kuonekanika vyema, maana kila kitu walichokuwa na kihitaji kwenye ofisi kilikuwepo, na ofisi yao ilikuwa ikiuza spare za magari na pikipiki sambamba na urekebishaji wa magari. Kulikuwa kuna sekta kama 4 hivi kwenye hiyo ofisi. Sekta ya uuzaji wa spare ilikuwa inasimamiwa na Benson, sekta ya kurekebisha magari na pikipiki ilikuwa inasimamiwa na Sarehe, na sekta ya uuzaji wa magari ambayo yenyewe ilikuwa ikisimamiwa na bwana mkubwa mwenyewe Sam. Lakini kulikuwa kuna sekta nyingine ambayo wao walikuwa wanahitaji kabisa kufungua supermarket hapo hapo baadaye, lakini bado walikuwa wanahitaji msimamizi. Lakini kwa ujumla ofisi nzima ama kampuni nzima ilikuwa ikisimamiwa na Benson ambaye ndiye alikuwa ni CEO wa kampuni ile. Haikufahamika kama bwana lengo lao hasa ni nini mpaka wakawa wanang'ania tu kufungua hii ofisi hapo mjini. Lakini wenyewe wanaonekanika kabisa kwamba wana siri yao ambayo wanaitaka kuifumua kwenye hiki kisa cha siri ndani ya Ikulu, ama safari ya fukara kuelekea Ikulu kwa rais. Tunajua Sam ni mtoto wa Danka, lakini mtoto ambaye hafahamiki kabisa na watu kama babake ni Danka. Na Danka mwenyewe kama tulivyomuona ni mfanyakazi wa Ikulu, tena mwenye cheo kikubwa kabisa na cha Chief of Security, yani mlinzi mkuu wa Ikulu. Sarehe tunafahamu ya kwamba yeye ni mtoto wa Mzee Faridi, mzee ambaye anafanya kazi Ikulu kama mhudumu mkuu, ama unaweza ukasema kwamba ndiye mkuu wa wahudumu wote pale Ikulu. Na huyu pasua kichwa Benson, yeye anafahamika kwamba ni mtoto wa Mama Mwaju ambaye na yeye anafanya kazi ya afisa usalama, lakini akiwa ana ukaribu kabisa na Mheshimiwa Rais. Na hapo hapo kwa mujibu wa simulizi yetu, Benson ni mtoto wa Rais Bwana Onesmo, lakini wengi walikuwa hawamfahamu. Tunaweza sasa kuweka bango letu pale nje na kubandika baadhi ya stika kwenye milango ya ofisi Sare alizungumza huku akiwa anakwenda kunyanyua bango lao kubwa kweli kweli ambalo alikuwa amepanga kwenda kuliweka nje juu ya mlango wao. Uko sahihi kabisa, Benson alijibu, huku wote watatu wakiwa wanakwenda kusaidiana kulinyanyua lile bango. Walitoka nalo nje na kuanza harakati za kulibandika juu, na wakati huo watu walikuwa wameanza kushangaa tu, maana hawakuwa wanajua kama kutakuja kuwekwa fremu kubwa kama ile kwenye ile nyumba. Ilionekanika pikipiki aliyokuwa anaiendesha Godi ikipaki katikati ya msitu, kwa kionekanika Gideon kushuka na kwenda kukojoa pembeni ya barabara hivi. Ilionekanika kama Gideon akiwa amebanwa na haja ndogo, na ndio maana alimtaka Gideon asimamishe pikipiki eneo lile ili aweze kujisaidia. Wakati Gideon akiwa anajisaidia, huku upande wa pili akaonekanika Godi akichati na simu na mtu wakituma ujumbe mfupi kila mara tu, mpaka pale Gideon alipomaliza kujisaidia na kurudi kwenye pikipiki, lakini mkononi alikuwa ameshika bastora na kumnyoshia Godi. Lakini bro, sitaki kabisa kusikia sauti yako kwa sasa. Gideon alizungumza akiwa anamsogelea Godi na kumpora simu yake. Mwanaume aliitupia chini kisha akaikanyaga kanyaga tu mpaka alipohakikisha kwamba imevunjika vunjika kabisa, kisha akamrudia Godi. Nahitaji kujua jinga wenzio na mpango gani kwa sasa. Wakina nani? Godi akauliza kwa mshangao. Unajifanya wajue, si ndio? Huku mwanaume akiwa anafunga kiwambo cha kuzuia sauti kwenye silaha yake. Unajua kama mkubwa, mimi hata sikujua ninachokizungumza eti. Utanielewa tu, sijali dogo. Huku akiwa anamalizia kufunga kile kiwambo cha kuzuia sauti. Pale pale Godi akajikuta kilambwa risasi ya mguu na kumfanya anguke kutoka kwenye pikipiki yake na kwenda chini, huku pikipiki yake ikienda kuanguka pembeni. Taratibu Gideon akamsogelea Godi alikokuwa ameangukia, huku damu zikiwa zinamvuja tu na kuugulia yale maumivu ya risasi. Uzima wako wa kutoka hapa salama ni kuniambia tu kile ambacho ninachokitaka mimi, ila kama utahitaji kutoka hapa maiti, acha kuniambia ninachotaka mimi kujua kutoka kwako. Akiwa anatazama kila kona ya ule msitu. Brother, mimi sielewi chochote kile na sijui na kina nani ambao unaodai kwamba ni wenzangu. Sawa. Kisha mwanaume akafyatua risasi nyingine iliyokwenda kutoa mguu wa pili.
Godi alipiga kelele ambazo hazikusaidia chochote kwa sababu walikuwa wako kwenye msitu mnene kwelikweli ambao hakukuwa na watu ambao walikuwa wanapita ndani yake. Ni msitu ambao ulikuwa unaogopwa sana na watu na inasadikiwa kwamba kulikuwa kuna wanyama wakali kwelikweli kwa sababu ni msitu ambao ulikuwa umetengwa kwa ajili ya utunzaji wa mazingira na maliasili. Unakwenda kufa kwa sababu ya ujinga wako eh? Acha nife tu na ujinga wangu nisiyoujua mimi. Godi alijibu kwa akiwa anajivuta tu kwenda karibu kabisa na pikipiki yake, lakini Gideon akawa ameshajua anachotaka kukifanya Godi. Alimwahi kisha akamtandika na kitako cha bastora kichwani hadi akamchana na damu zikaanza kumtoka. Alipigika sana Godi, lakini hakutaka kabisa kusema chochote na hakutaka kuwataja wenzake hao anadaiwa kwamba na Gideon kuwataja na kusema kwamba anataka kufanya nini kwa muda huo. Kama umeshindwa kusema, mimi sina shida na wewe na sina kabisa makosa kwa sababu nilishakupa machaguo tu ambayo umeshindwa kabisa kuchagua hata moja. Kisha mwanaume akamtandika risasi ya kichwa na kumpasua huku ubongo ukimwagika ardhini. Haraka Gideon akatoa simu yake kubwa kisha akampiga picha Gideon ambaye alikuwa ameshakata roho na kutuma mahari, na kisha akatuma ujumbe mfupi kwa mtu asiyefahamika na kuanza kuikagua ile pikipiki kwa umakini. Alipokagua kwa muda akajikuta akiwa anafunua ile siti ya pikipiki na kutoa kibegi kimoja ambacho kilikuwa na rangi nyeusi, kisha akafungua na kuangalia kwa muda hivi. Baada ya kuthibitisha ndicho alichokuwa anakitaka kutoka kwa Godi, akakishika mkononi na pale pale ikaonekanika gari ndogo nyeusi ikija mbele yake na kumfanya Gideon asimame na kutazama kwa umakini. Ile gari ilikuja moja kwa moja hadi mbele yake na kusimama, kisha wakashuka wavulana wawili waliokuwa wamebeba bunduki aina ya AK47 na kwenda kusimama mbele ya Gideon. Potezeni ushahidi wa hiyo pikipiki na huo mwili, Gideon alizungumza huku akiwa anaingia ndani ya gari. Nimesema mniache nyi washenzi! Mke wa rais alionekanika kupiga kelele tu huku akiwa ameshikiliwa na walinzi wa Ikulu, wakati huo akiwa anamkokota kumpeleka kwenye chumba maalum kabisa ambacho huko huwaga anafungiwa mwanafamilia wa rais kama angefanya kosa kubwa. Wakati hao walinzi wakiwa wanampeleka huko mke wa rais, huko upande wa pili walionekanika wauguzi na madokta wa rais, na dokta wa rais wakiwa wanatoa kitanda ambacho alionekanika amelazwa rais ambaye alikuwa hajitambui tena, alikuwa kazidiwa akipumua kwa mashine, huko nako kichwani akaonekanika akiwa na jeraha kubwa sana. Watu wote walikuwa wako kimya ndani ya Ikulu, huku watoto wake wakiwa wamesimama wakimtazama baba yao tu akiondolewa Ikulu na kupelekwa kwenye gari la wagonjwa tayari kwa kupelekwa hospitali. Haraka Emmanuel alikurupuka kuanza kuongozana na wale wauguzi waliokuwa wanampeleka baki hospitali. Lakini ingefaa kutulia tu, baba yako atakuwa sawa, daktari alizungumza huku akiwa anamzia Emmanuel. Ukija kujaribu tena kunizuia na kuzungumza huo ujinga mbele yangu, nitahakikisha kwanza shingo yako huna ndipo nikujibu. Emmanuel aliongea kwa hasira sana na kuonekana kabisa kama alikuwa ana hasira na huyo dokta. Ilimbidi dokta atulie tu kwa kimtazama Emmanuel ambaye alikuwa anatoka nje na nyuma yake akifuatiwa kwa ukaribu na Vai na wafanyakazi wengine ambao walikuwa wamepigwa na butwa, kwa sababu lilikuwa ni tukio la ajabu na kushangaza kweli kweli. Hakuna alijua ni kitu gani ambacho kilichotokea mpaka rais akawa kwenye hali ile, zaidi tu ya Sara ambaye ndiye alionekanika kuzungumza na baba yake tu kwa mara ya mwisho, na ndipo walipokwenda kufokezana na mkewe. Nadhani kwamba mpaka hapo ushajua baba yako yuko kwenye hali gani ndani ya Ikulu. Alisikika Raila akiwa anamuuliza Sara ambaye alikuwa amesimama kwa amepigwa na butwa. Kila mtu sasa alikuwa amechanganyikiwa. Wakati huo alikuwa anaonekanika Vero binti wa Danka akiongozana na wenzake kuingia chumbani kwa rais na vifaa vya kusafisha ili kusudi waende kusafanya usafi na kufuta zile damu zilizomwagika. Hali imekuwa ni mbaya sana, kama tutazidi kuchelewa tu basi kila kitu kitaharibika hapa, alisikika Raila akizungumza na Danka kutumia simu. Kimetokea nini? Rais yupo kwenye hali mbaya sana na muda huu anapelekwa hospitali. Unasemaje? Ndio hivyo. Na mkewe ndo ambaye ni mtuhumiwa wa kwanza kabisa. Hatutaki kabisa kumwacha hata hatua moja rais. Najua kabisa kwa nini wamefanya hivyo. Vaya amesha kwenda, mimi nimeamua tu kubaki Ikulu maana naona kabisa kama vile makamu wa rais simuelewi hivi. Leila alizungumza akiwa anamtizama makamu wa rais ambaye alikuwa anazungumza na baadhi ya walinzi wa ile Ikulu. Huyo ndiye adui yetu nambari 1. Kwa hiyo usitoke hapo mpaka nitakapokuwa nimefika mimi. Naomba uende hospitali huko Ikulu, usiwe na shaka napo kabisa. Nipo mimi na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, kama utahitaji msaada wowote wa haraka unaweza kututaarifu ama utamwambia mama mmoja aje kusaidia yeye. Limeisha hilo, Leila alijibu kisha akakata simu. Kila kitu nimeshakimaliza na wanampeleka hospitali, kwa hiyo hakikisheni kwamba hatoki akiwa salama huko, na kesho makamu wa rais atangaze kifo chake. Alisikika mke wa rais akizungumza kwa simu akiwa yupo kwenye kile chumba maalum alichokwenda kufungiwa. Unaambiwa mwana mama ni nyoka na hatari kweli kweli, kwa sababu alikuwa amefanya vile makusudi kabisa tu ili rais akauawe na mwisho wa siku nchi ashikiliwe na makamu wa rais wakati wakiwa wanasubiri kufanya uchaguzi wa dharura.
Na huyo makamu wa rais unaambiwa ni timu moja na huyo mwanamke na huyo mke wa rais. Mama yeye anatokea kwenye familia za watu wenye hela za kutosha. Simu aliipata pale alipokuwa anajifanya kusumbuana na wale walinzi. Kumbe kuna mlinzi mmoja alikuwa amepangwa tu kwa ajili ya kwenda kumpatia hiyo simu na kufanya mawasiliano na wenzake waliokuwa wako nje, na hasa hasa bwana Gideon ambaye naye huko nje alikuwa ameshaanza kazi yake mdogo mdogo. Sawa, nimekuelewa. Na kuhakikishia baada ya masaa mawili kila kitu kitakuwa kimeshakamilishwa. Alionekana Gideon akijibu huku akiwa yupo kwenye gari kutoka kule msituni ambako alikuwa ameshafanya mauaji. Masaa mawili yote hayo? Hivi una wazimu wewe? Ah, kuna nini madam? Acha ujinga mshenzi wewe. Unataka kufanya ndani ya dakika 5 tu pindi atakapokuwa amefika hospitalini. Hivi unamjua Dan kama unamsikia? Hebu fanya haraka mbwa wewe. Madam alizungumza kwa hasira sana, kisha akaivunja ile simu na kuchomoa hata laini yake yenyewe aliitafuna kabisa. Sawa madam. Alionekana Gideon akijibu kwa akiwa anakata simu na kumgeukia dereva wake. Nyoosha moja kwa moja kwenye hospitali ya usalama wa taifa. Gideon alizungumza huku akiwa anaikagua ile silaha yake kama ina risasi za kutosha. Watu walikuwa na siri zao humo ndani na mwanamama alitulia tu, tasema hajafanya kitu, kumbe alikuwa ameshafanya michongo ya kuweza kuuawa kwa mumewe. Hatari na nusu kwa huyu mwanamke. Na ni mwanamke hatari sana, hajawahi tokea kabisa. Kutaka kumuua mumewe eti kisa madaraka ya nchi. Wanakuambia ukimwona mwanamke anang'aa basi jua kabisa kwamba anapigwa na noti, na ukimwona mwanamke jasiri basi jua kabisa nyuma yake kuna mwanaume imara anamsimamia. Hasa kwa hiyo mke wa rais tunaweza kusema kwamba baba yake ndiye aliyekuwa nyuma yake kwa jinsi alivyokuwa akichafua ndani ya ile ikulu. Hauruhusiwi kuingia kwenda kumuona. Alisikika Raila akimzuia makamu wa rais. Hivi unakitaka cheo chako? Tunafuata protokoli za nchi na sheria zote. Hata kama wewe ni makamu wa rais hutakiwi kwenda kumuona mtu aliyefungiwa kwenye hiki chumba, tena akiwa na kesi kabisa kumjeruhi mheshimiwa rais. Una maana gani? Ya kwamba inawezekana mimi ndiye niliyemtuma ama? Sina maana hiyo mheshimiwa, ila huruhusiwi kuingia, jua tu hivyo. Huku mwanamke akimnyoshia mkono ya kwamba anatakiwa kurudi alikotoka. Makamu wa rais hakuwa na jinsi, ilimbidi ageuze tu alikotoka huku akiwa anafuatwa na walinzi wake, na Leila akawapatia maagizo walinzi, lakini wakati akiwa anatoa maagizo alimtazama mlinzi mmoja kuanzia juu mpaka chini na akaja kugundua kitu. Wewe simu yako iko wapi? Leila aliuliza. Naam. Jamaa akaanza kujikanyakanyaga huku akiwa anajisearch. Simu yako umepeleka wapi? Jamaa akawa hana jibu na huku usoni akionekana kabisa kufahamu ni nini kilichotokea kwenye simu yake. Fungua mlango. Leila aliongea kwa sauti ya juu kabisa huku akiwa anamtazama mlinzi yule ambaye alikuwa hana simu. Mlango ulifunguliwa na kumkuta mke wa rais akiwa anacheka tu huku simu ikiwa iko chini imevunjwa vunjwa tu na laini ikiwa itamaniki kabisa kwa kutafunwa. Raila alichukia na moja kwa moja alikwenda kumtandika ngumi nzito mke wa rais aliyekwenda hadi chini kisha akapoteza fahamu. Haraka Leila aliokota ile simu na kutoka nayo nje huku akiwa anawataka walinzi wafunge ule mlango. Wewe toka hapo, naomba unifuate. Leila alizungumza akiwa anamtaka yule mlinzi ambaye alikuwa hana simu. Sawa mkuu, mlinzi alijibu huku akiwa anamfuata Leila. Wewe na wewe nendeni pale mlangoni. Leila alikuwa yuko faster kweli kweli kuliko hata uharaka wenyewe. Unaambiwa alifanya hivyo makusudi kabisa ili kumuondoa yule mlinzi, maana alikuwa ameshamuhisi ni msaliti na kuna mchezo aliufanya kwenye ile simu yake. Na hata hao aliokuwa anawaweka ni walinzi ambao wako kwenye timu yao ya kutokomeza matajiri madarakani. Jamaa alienda naye kisha kata naye kona na kona ya pili, mwanamke akasimama na kuwa kama anamsubiria amfikie, na ile anamfikia tu akala kifuri cha sehemu za siri kule kwa babu kabisa kwenyewe. Jamaa si akaanza kugulia kwa ameshika makagali yake. Ehe, akaja Vero kwa nyuma kisha akamtandika na ndoo ya kudekia kichwani. Mwanaume akaenda chini na kupoteza fahamu. Asante sana. Hebu mvute na umfiche kwa stoe. Leila alizungumza huku akiwa anaondoka zake kwenda sehemu maalum kabisa ya mawasiliano. Velo aliendelea kufanya kama alivyotakiwa kisha akaondoka zake kwenda anakotakiwa kuwa, maana alikuwa ameshajua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea ndani ya ile ikulu. Samahani mheshimiwa, alisikika mlinzi mmoja aliyeshika madaraka ya Danka kwa muda kumzuia makamu wa rais. Kuna nini? Makamu wa rais aliuliza kwa hamaki huku akiwa anamtazama yule mlinzi. Unaambiwa muda huo Leila alikuwa amekamata cheo cha ukuu wa ikulu na kama vile alikuwa amemkaimu rais, na walifanya hivyo kwa sababu walikuwa wanajua ni kitu gani kinafata baada ya hawa matajiri kusikia rais yuko mahututi. Kwanza haraka sana akabadili ulinzi mzima wa ikulu, hakuna mtu kutoka wala hakuna mtu yeyote kuingia, na hakuna kuruhusu mawasiliano kutoka ndani ya ikulu kwenda nje wala mawasiliano ya nje kuingia ndani ya ikulu. Sasa kilichokuja kuwasaidia hawa masikini waliokuwa wameishika hii ikulu ni kwamba karibia asilimia kubwa ya watu waliokuwa wanafanya kazi ndani ya ikulu ilikuwa ni watu wao, na wachache walikuwa ni watu wa matajiri, na ndio maana walikuwa wakitoa amri tu haraka inatekelezwa. Kwanza wale wote waliokuwa wakionekanika kwamba ni watu wa upande wa pili, yani upande wa matajiri, Waliwekwa chini ya ulinzi na kwenda kufungiwa kwenye chumba kimoja bila kujali kwamba mtu alikuwa na cheo gani. Awe mlinzi, awe mpishi ama mwosha vyombo, wao walichokuwa nakijua ni kwamba ni kwenda kuwaweka ndani ili ikulu nzima wabaki watu wanaozungumza lugha moja. Tusamee sana mkuu. Huku jamaa akiwa anamtandika ngumi ya uso makamu wa rais, akaenda chini kisha akamtandika pingu na kumburuza kwenda naye kwenye chumba cha siri. Watu walikuwa na roho mbaya usiombe. Hata yule jamaa ambaye alikuwa anamlinda huyo makamu wa rais, kumbe na yeye alikuwa ni timu moja na masikini, na ndiye aliyemchomesha na ndiye aliyempiga pingu na kumziba kabisa na kitambaa chenye dawa ya kulevya. Huko kwenye mawasiliano kwanza, walichokifanya muda huo wanafanya usafi wa kuwakamata vibaraka wa matajiri. Kamera zote zilikuwa zimezimwa na hakuna hata tukio moja ambalo lilikuwa limerekodiwa humo ndani, na ndio maana walikuwa wako huru kabisa kufanya walichokuwa wanajisikia wao. Kila kitu kiko sawa, alisikika Raila akiwapa habari watu wake. Sawa mkuu. Mlinzi mkuu sasa ambaye alikuwa amekaimu cheo cha Danka kwa muda huu alijibu huku akiwa anaingilia kwenye chumba maalum cha mawasiliano ambacho iko pekee ndicho kilichokuwa kimebaki kina mawasiliano ya kwenda nje na kuingia ndani. Yes Danka. Vipi, kila kitu mmekidhibiti? Ndio mkuu. Sasa kazi kwako. Msijali, maana ndo naingia hapo hospitali eh. Sawa, utakuwa unatujuza kwa kila kinachoendelea huko eh. Haina shida. Danka alijibu kwa kikata simu. Ikulu kulikuwa kumewaka moto na huko nje ya ikulu nako kulikuwa kunawaka moto. Hata mtu huwezi kabisa kujua kwamba unatakiwa ukae wapi ili moto usikuunguze. Huku ikulu sasa ilikuwa imeshakamatwa na watoto wa kupima tu kutoka familia za kimasikini tu, usiulize kitakachoendelea humo ndani. Yaani yule ambaye hajawahi kulala kwenye kochi la ikulu basi atalala, na ambaye hajawahi kula chakula anachokula rais basi siku hiyo atakula tu mpaka avimbiwe huko. Hao ndio masikini wenye kujielewa bwana, na wenye elimu zao. Sio mtu unakuwa ni masikini alafu huna elimu na wala hata hujielewi. Sasa sijui ndo umasikini gani huo. Kuwa masikini alafu una elimu yako tu ambayo itakufanya hata kuwa na kiburi mbele ya kila mtu ambaye na kupambana nao tu hao wanaojiona kwamba wana pesa kumbe hata akili hawana. Sasa wewe tena kitambi chako tu ulichoshiba mataputapu cha uswahilini na changa zako eti masikini mwenye pesa. Aise, utajuta na utaburuzwa kama pundamilia aliyetandikwa kwenye lami ili watu wavuke. Raha ya umasikini bwana, uwe huna hela lakini uwe na akili. Ila ukiwa ni masikini alafu una hela, andika kabisa kwamba umeumia aise, maana hizo hela zako hazitakupeleka popote na matatizo yako wewe. Sasa hao masikini wa hii nchi ya Kigorend, wao walichokuwa nakifanya ilikuwa ni kupambana na elimu, kisha wanaingia kwenye siasa na kuchukua vyeo ambavyo vilikuwa vikiwapa nafasi ya kutetea umasikini wao na masikini wenzao. Wakaona kabisa kwamba haitoshi, sawa, kaanza kuingia kwenye vyama vya matajiri kwa sababu walikuwa wakikubalika sana na wananchi kutokana na sera zao. Sasa hapo matajiri wakawa wamejifukia shimoni kwa kuwanunua hao masikini waliokuwa wanakubalika kwa kuamini kwamba chama chao kitapata umaarufu mkubwa, bila kujua kwamba walikuwa wanaingiza tabaka lililokuwa lina sumu ya mateso kwa mababu zao na wazazi wao pia, na walikuwa wakiitafuta hiyo nafasi ili kusudi tu wawaangushe au vibopa wa hiyo nchi. Hasa ndicho hiki kinachokuja kutokea kwenye hii nchi. Na jamaa walikuwa wameshakamata zile sekta muhimu tu, unaambiwa, na hata huyo mkuu wa majeshi pia alikuwa ni timu ya masikini, lakini alikuwa ndiye mtu wa kwanza kabisa kununuliwa na hao matajiri mwanzoni kabisa. Sasa utawaambia nini masikini wa Kigorend? Kama hata mkuu wa majeshi ni wa kwao. Acha tu masikini wakamate nchi, na mimi pia masikini mwenzao hapa nipate pa kukimbilia tu pale makato atakapokuwa amezidi huku nchini kwetu. Hakuna kulaza damu. Hakikisha kabisa kwamba hakuna mtu hata mmoja anayeonekana kujua ili swala la mheshimiwa rais mpaka pale itakapohakikisha hali yake imekaa sawa. Alisikika mkuu wa majeshi akiwa anazungumza na Danka ambaye alikuwa anaingia kwenye hospitali ya usalama wa taifa. Sawa mkuu. Kwa hiyo umeshafanikisha? Ndio, na nadhani sasa hivi watakuwa wako karibia kufika eneo husika. Danka alijibu kwa akiwa anaingia kwenye chumba alicholazwa rais. Kiukweli kwa hali aliyomkuta nao rais ilikuwa ni mbaya sana, maana alikuwa amefunikwa shuka jeupe kuanzia kichwani mpaka miguuni, na kuna mashine ambayo ilikuwa inapitishwa tu kwa ndani tu ya shuka kwenda kumwekewa puani. Kwanza Danka alipoingia akabaki kushangaa tu baada ya kuona ile hali na kubaki kanajiuliza kwa nini wamemfanyia vile. Lakini hakuwa na jinsi, ilimbidi tu atulie tu pembeni ya kitanda kwenye kiti na kumtazama mkuu wake. Alitulia kwa muda huku akiwa anajiuliza kwa nini Vai na Emmanuel hawapo pale hospitalini na wakati alikuwa ameambiwa kwamba anakuja na rais. Danka alianza kupatwa na wasiwasi na kujikuta akiwa anashangaa zaidi, maana hakumuona Vai wala Emmanuel mara pale. Wakati akiwa anajiuliza hayo, mara akaingia dokta na kumtaka Danka atoke nje. Danka hakutaka hata kuleta ubishi, alichokifanya ni kutoka tu, lakini alikwenda kusimama mlangoni na kumtazama anataka kufanya kitu gani. Yule dokta alionekana kama anachomoa sindano na kuvuta dawa, kisha Chomoa mkono wa rais na kuchoma ile sindano, na baada ya muda akaonekanika kuhitaji kufungua uso wake, lakini akasita na kuchomoa bastola yake ambayo alikuwa ameificha kwenye koti lake la udaktari. Danka akabaki kushangaa tu na kujiuliza kichwani mwake anataka kufanya nini. Na pale pale Danka akamwona daktari akiwa anafunga kiwambo cha kuzuia sauti, kisha akamtandika risasi rais ya kichwa na kutaka kuondoka, lakini ile anageuka tu alikutana na Danka, ndio akawa anaingia ndani huku akiwa ni mwenye hasira sana. Jamaa si ndio akasema kwamba anyanyue silaha yake ili kusudi amtandike Danka. Zamani mwanaume alikuwa ameinama chini na kwenda kupiga kibega ile bastora na yenyewe ikaenda chini, huku jamaa akiwa anashangaa, mguu wa Danka ukiwa unakuja kama mkia wa nge na kumtandika ya uso yani. Kama kalewa akawa na yumba yumba tu anataka kuanguka chini, lakini hata kabla hajafika chini alikutana na mkono ambao ulimshika kwenye ile koti yake ya udaktari na kumnyanyua. Jamaa alijikuta akirushwa tu kama mpira, lakini hata kabla hajasimama sawasawa akawa anatandikwa ngumi za tumboni, utasema kwamba ni punching bag. Mwanaume akamvua kwanza ile barakoa yake na kumtazama kwa umakini. Alipomtizama akaja kugundua kwamba ni daktari wa rais ambaye kila siku waga anamtibia Ikulu. Leo utanieleza vizuri nani aliyekutuma. Danka alizungumza kwa hasira sana huku akimtandika kichwa cha haja kweli kweli, na jamaa akaenda kuangukia ukutani. Dokta alibaki kucheka huku ameshika sindano ya sumu kisha akajichoma shingoni na kuisukuma sumu yote mwilini mwake. Pale pale akaanza kutokwa na povu kinywani na kupoteza maisha, huku Danka akiwa amebaki anashangaa tu, na kabla hajafanya kitu wakaonekana walinzi na baadhi ya wanajeshi wakiwa wanaingia na silaha zao ndani. Vipi? Mlinzi mmoja aliuliza kwa kumtazama yule dokta ambaye alikuwa ameshakata roho zamani. Hawa watu wamenunua watu wengi sana aisee. Danka alizungumza kwa akiwa anatoka ndani ya kile chumba. Kwamba unataka kusema kwamba huyu dokta wa rais alikuwa anahusika na hili tukio? Ndio. Kama unavyoona hapo nimemshuhudia mwenyewe kabisa akimtandika risasi ya kichwa. Hii kweli ni vita sasa. Hebu kuwa makini, hakikisha kwamba hii siri inabaki humu ndani. Danka alizungumza huku akiwa anasimama mbele ya yule mlinzi na kumtazama usoni kwa makini sana. Sawa mkuu, mlinzi aliitikia huku akiwa anasimama kwa ukakamavu kweli kweli. Danka alitoka ndani ya hospitali huku watu wengine wakiwa wanahangaika kutoka na zile maiti mbili, moja ya rais na nyingine ya yule daktari ambaye alikuwa amejiua mwenyewe kwa sindano ya sumu. Aisee, mambo ni moto kweli kweli. Je, mzee Onesmo ambaye ndio rais amekufa kweli mahali hapa au kuna mchezo umechezwa? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Tukutane katika sehemu ya 9 msimu wa kwanza, safari ya fukara kuelekea Ikulu kwa rais. Amekufa? Sijui. Tukutane huko.